Kukaa uweponi mwa Bwana. Haleluya. Kwenda kumkaribisha Pastor Donis. Amen, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Naona bado sijapata ile ambayo natamani Bwana Mungu mbinguni aisikie. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yalikuwa ni mazoezi tu. Mungu wetu mwema anayetenda makubwa, ambaye leo anafanya makubwa tena kwa mara nyingine. Tunatakiwa kumpatia sifa kubwa zaidi. Turudie tena, hayo yalikuwa ni mazoezi. Tunarudia tena, sema Bwana Yesu asifiwe. Bado hayo ni mazoezi, bado ni mazoezi. Unajua, ukiangalia mambo ambayo Mungu amekufanyia, mambo ambayo anakutendea na yale ambayo unataka akutendee, sauti inatoka zaidi ya hiyo. Ni sawa sawa na mtu anataka kumfanyia vibaya mtoto wako au mke wako, sauti yako itakuwa ni kali kidogo, lakini leo tunatoa sauti kubwa zaidi ya kumpa Bwana utukufu, maana yeye ndiye ambaye tunamtazamia leo atuguse. Bwana Yesu asifiwe. Ay, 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 inapendeza. Hebu tufanye tena kwa nguvu, mbingu zisikie. Bwana Yesu asifiwe. Ay, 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 ay. Mara ya mwisho na vigelegele juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Bila kuchukua muda mrefu, nataka kusema maneno haya kwa Baba Bishop Elibariki Sumbe. Tunakupenda sana baba. Kuna wengi hapa na mimi nikiwa mmoja wao, nimekuwa na kilio cha muda mrefu. Bwana, niagizie msaada. Baba, niagizie msaada. Niagizie msaada. Kazi yako hii ni ngumu, niagizie msaada. Sikujua msaada utatoka wapi. Mimi Bishop hakuwa ananijua mpaka mbingu ziliponipeleka mbele zake Bishop. Namshukuru Mungu sana baba kwa ajili yako leo. Na watu wote hapa mioyo yao inamwangalia Mungu, nikawaambia muangalie Mungu anayemtumia baba leo, atakwenda kukutendea. Tunakukaribisha tena mahali hapa wakati huu. Wakati Bishop anakuja, naomba tusimame kwa heshima, tumpe Bwana makofi na vigelegele.
Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa heshima kubwa naomba tu mshukuru Mungu.
With a great honor, I would ask that we should thank the Lord.
Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo,
Holy Father, in the name of Jesus Christ,
tuko mbele za uso wako sasa.
we are before your face right now.
Tunakuhitaji wewe Mungu.
We need you, O God,
Kama ambavyo kila aliandaa moyo wake
as everyone who has prepared their hearts
hupata majibu kutoka kwako,
to receive answers from you.
ndivyo nasi Bwana tumeandaa mioyo yetu ili tupokee kutoka kwako.
So we have prepared our hearts so we may receive from you.
Tunaomba ufungue mbingu kwa ajili yetu.
We ask you to open the heavens for us.
Wewe ndiye Bwana wa vita.
You are the Lord of war,
Wewe ndiye unayejua kupigana vita dhidi yetu
and you know how to fight the war for us so that we will be overcomers.
ili tuwe na ushindi. Hivyo naalika mkono wako uwe pamoja nasi,
So I invite your hand to be with us.
na kila nguvu na ufalme wa maadui
And every power in the kingdom of darkness, we bring them down to hell,
tunazishusha kuzimu, kwa sababu umetupa uwezo na mamlaka
because you have given us power and authority
ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
to trample against serpents and scorpions and upon every powers of darkness.
Tunaharibu kila mlango wote wa adui
We destroy every door of the enemy in the air and in this land,
katika anga na katika ardhi hii, na kwa kila mmoja aliyeingia mahali hapa
and upon everyone who has walked into this place.
awe mateka wako Yesu Kristo,
Let them be captured by you, Jesus Christ.
na malaika wako wanaopigana vita
And the angels that are fighting war for us.
Bwana, wakaleta ushindi hapa,
Let them bring victory here.
na tunakukaribisha utukufu wako uwe pamoja nasi.
We invite your presence to be with us.
Asante kwa kutusikia, katika jina la Yesu Kristo Bwana, amen.
Thank you for hearing us. In the name of Jesus Christ. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninaomba uchukue nafasi uketi.
You may be seated.
Nataka nichukue nafasi kwa sababu leo ni siku ya mwisho hapa,
I would like to take this opportunity because this is our last day here.
kwa kumshukuru Mungu sana ambaye ametukusanya mahali hapa.
First, by thanking God who has gathered us here.
Maana nimeambiwa watu mbalimbali wametoka sehemu tofauti tofauti wamekuja hapa.
For I was told that people came from different states and areas to gather here.
Kama alivyosema punde kidogo tu mchungaji wa mahali hapa Donis,
As Pastor Donis has said earlier,
mimi simfahamu wala sijawahi kuwasiliana naye,
I don't know him. I have never communicated with him.
lakini mimi namfahamu Bishop Albert Momanyi na mke wake kutoka Dallas, Texas.
But I know Bishop Albert Momanyi and his wife from Dallas, Texas.
Hawa ndio wananifahamu mahali nilipo na huduma yangu mahali ilipo Tanzania.
They know where I am and where my ministry is located in Tanzania.
Na wao ambao ndio Mungu amewatumia mimi kuja huku Amerika.
And they're the ones that the Lord has used them for me to come to America.
Kwa Mungu awabariki sana Bishop pamoja na Mama Bishop na watumishi wenu.
So may the Lord bless you, Bishop and Mama Bishop as well.
Na kutoka hapo ndio nikamfahamu Pastor Mgodo David.
And from there, I came to know Pastor Mgodo David and his wife.
Na tulipanga huduma ya kwamba nitafikia Texas na baada ya hapo nitakwenda Wisconsin
And we arranged that I will come to Texas. After that, I will go to Wisconsin.
kwa pastor na rafiki yangu sasa David Mgodo pamoja na mke wake.
The pastor and my friend, Bishop Elibariki Sumbe.
Naomba mke wake asimame muweze kumuona.
My wife, please stand.
Hawa ndio ambao nilijua nitafikia kwao.
These are the people that I knew I will come and spend time with them.
Lakini kwa sababu Mungu anatujua sisi sote,
But because God knows all of us,
wakati nikiwa Tanzania Arusha,
while I was in Tanzania, Arusha,
ndipo nikaambiwa na hao watumishi niliowatambulisha kwamba kuna mtumishi mmoja mzuri yuko maeneo ya Columbus, Ohio,
I was told by these servants, there's a man of God who loves God, and he's located in the area called Columbus, Ohio.
na anaomba kama inawezekana ufike kwake.
And he's asking, if possible, would you please come?
Ikabidi nimuombe Mungu kwanza.
And I went to pray to God.
Kwa mwanzo ikawa kama ngumu ngumu kidogo,
And there was a big challenge before.
lakini tulipokaribia na karibu na mwisho, basi Mungu akanipa kibali, akaniambia nitakanyaga kwenye madhabahu yake mahali hapo.
And as we were getting close, finally the Lord allowed me, and he said, I want you to go to their altar.
Ninachotaka niseme, Mungu anajua utumishi wa kila mmoja aliyemwita.
What I want to say, God knows the servanthood of everyone that he has called.
Na kibinadamu kama Mungu asingeniruhusu mimi nisingekuja Amerika.
And as a human being, if God did not permit me to come, I would have not come to America.